SambaSports Podcast, where stories are told.
Hello guys, welcome back to Dira Rahma. Remember this is Samba Sports Podcast, where stories are told. I'll be your host Rehema Ngala. Na siku ya leo tuko na mgeni ambaye ni interviewee wa Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant, ambapo atakuja hapa aweze kutuelezea yale ambayo ako nayo siku ya leo. Okay, karibu sana ndani ya Samba Sports Youth Trust. Ningependa uweze kuelezea hadhira jina lako na maeneo ambayo umetoka.
Okay. Kwa majina naitwa Baraka James Zihambo, natokea village ya Tsole, Vanga Ward, Lungalunga sublocation. Nimesomea katika primary ya Kidomaya, nimeenda secondary school ya Perani, and within the 4 years of secondary nimebahatika kuchukuliwa na shirika la Connect to Retain nikiwa form 2, ambalo limetusaidia zaidi hadi nimemaliza form 4, na we went for camps, na according to hizo knowledge zenye tulikuwa tunapata kutoka na hilo shirika ilituwezesha pia kuanzisha programu ya upanzi wa miti, na ni kwa sababu ya community yetu venye iko, that's why tuka come up with that project.
Naam.
Hii ili inatuwezesha zaidi kusaidia challenges zenye tuna face kama community. That's why niliamua kufungua hiyo project sana sana kusaidia ukosefu wa chakula katika community yetu.
Sawa sawa. Vile vile ningependa pia utuelezee ni vipi uliweza kujua kuhusiana na kinyang'anyiro hiki cha Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant.
Okay. Kwanza nilijua kupitia media kwenye mtandao wa Facebook, YouTube, ndio nilipata hizo form nika apply, and pia kupitia rafiki yangu mkubwa Bemeri, of course tulikuwa pamoja katika hiyo shirika Connect to Retain, tumeattend camps 2 naye hadi Malindi tulikuwa naye. That's why akaniambia ko very good kama nita apply kwenye hii Mr. and Mrs. Samba pageant.
Okay, sawa sawa. Na vile vile nafahamu kwamba kuna categories kadhaa pale katika wakati ambapo mna apply ile Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant. Kuna mambo na SRHR, climate action, peace building. Ningependa pia utuelezee ni category gani uliweza kuchagua wewe binafsi na ni kwa sababu gani uliweza kuchagua category hiyo?
Mimi binafsi nilichagua climate action kwa sababu ndio tatizo kubwa la community yetu yenye inasumbuka kwa sasa. Kwa ile community hatuna rainfall ya kutosha, that's why nikachagua kama kitu ambayo inaweza nikaitilia mkazo ikasaidia community kwa ujumla.
Naam.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na pia vile vile umeweza kutoka katika ile interview, umetoka tu kwa ile interview, ni una hisia gani? Una feel vipi? Kuna kushinda, kuna kushindwa. Vile vile tuelezee ulikuwa unasikiaje wakati ambapo unaulizwa yale maswali?
Okay, kwangu mimi binafsi nilikuwa na feeling kama nimesaidika kutokana na wazo langu lenye nilikuwa nalo hapo awali kwamba through this organization ile target yangu ya kuokoa community itakuwa imekuwa successful endapo nitafaulu zaidi, na hata maybe ikitokea sijafaulu pia through your knowledge nitaendeleza ile shirika na nitazidi kupambana ili kusaidia community kwa ujumla.
Nice, nice. Okay, shukran sana mgeni wetu kwa hayo yote ambayo umeweza kutuelezea, na natumai utaweza kufanikiwa na kuwin katika lile shindano la Mr. and Miss Samba Youth Empowerment Pageant. Shukran sana na karibu sana.
Thank you.
Samba Sport Podcast, where stories are told.